Kwa ninavyo vijinoti. Umeelewa? Mimi naenda.
Kesho hiyo.
Kesho. Kesho chezao. Wacheza Dar es Salaam.
Ndio.
Ah, sema mpunga sina dada.
Kuna taarifa.
Kunataka gharama she. Pande boti, utafute hoteli, cha kiingilio, pesa na mimi uwezo kidogo kwangu pakavu nitile mchuzi. Lakini kwa tuna uwezo.
Utapata inshallah.
Ah, inshallah nikipata mimi naenda. Naenda na wanashinda. Kwa mechi ya Simba kesho, Mwenyezi Mungu akipenda, najua nisiongee uongo. Vitu vingine nisiongee uongo. Umenifahamu eh?
Ndio.
Kitu cha kufanya mimi kwa mchezaji kusema kweli kesho, ninachoshauri mie, ushauri tu wacheze 4, umefahamu eh? Alafu aje na 1, umenifahamu? Alafu aje na 3, sawa? Alafu aje na 2, mabeki pale wake wanne, alafu midfielder awe mmoja, sawa? Alafu kuna kuja watatu watatu mbele pale, sawa? Alafu mbele sasa asimame mtu mmoja peke yake,
Wow.
asimame juu mmoja peke yake. Shanifahamu eh? Ichapo anaweza kufanikisha.
Kesho.
Nani Simba? Ah, Simba asianze kucheza nani? Huyu winga Virasta. Winga Virasta Mtanzania, Kibu Dennis.
Kibu.
Sasa yule lazima acheze. Yule lazima acheze inshallah. Alafu sasa kesho yule akiambiwa acheze, asimchezeshe akacheza kama ile winga back. Yule mwisho wake wa kushuka katikati tu pale. Kwa sababu ukimshusha mpaka chini, alafu utakuwa juu, matokeo yatakuwa kidogo magumu. Ushafahamu? Kwa hiyo wakati wa kulinda aje paka kati. Asaidie katikati. Huyu midfield wa katikati huyu asaidie pembeni, kwa sababu yule si atatoka winga. Kwa maana midfield wa katikati asaidie pembeni kwa Kibu. Kibu asaidie kwa midfield kwa sababu atapata kwenda mbele karibu. Kwa hiyo tupokuja huku chini kwa kwenda mbele itakuwa mbali sana. Kwa hiyo yeye asaidie midfield, midfield aje winga, aje huku beki. Kwa hiyo yeye atakuwa karibu pale. Center na mbele inakuwa karibu zaidi kuliko akitoka huku chini akaenda mbele atachoka mara moja, atakata upepo.